Kuanzia Jumamosi ya wiki lijalo tutajipanga mkoa wa Dar es Salaam wote na wakuu wa wilaya, madasi, wakurugenzi, wakuu wa taasisi mbalimbali, vyombo vya ulinzi na usalama vyote katika mkoa wetu, jogging clubs, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Hapa wapo wakemia mkuu, yupo mkemia mkuu wa serikali, yupo hapa mkemia mkuu wa serikali Dr. Mafumiko, kipo Chama cha Mapinduzi, yupo mwenezi wetu, wapo mamea, wapo makatibu wa Chama cha Mapinduzi, wapo watu wengi kabisa wa vyama vyote vya siasa. Kwa wiki lijalo tunaamini tutakuwa timamu zaidi, na ukiwepo tunakaribisha tena ili uweze kuungana na sisi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 28 mwezi wa 4 tukiwa tunatembea kwa ajili ya kuongeza uelewa na kuhamasisha Watanzania kutowanyanyapaa watoto wenye usonji, nilileta ombi kwako la kukuomba uturuhusu tutumie barabara hii kila Jumamosi ili kuwezesha watu wa Dar es Salaam kufanya mazoezi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kutukubalia ombi letu. Na kwa nini nilileta ombi hilo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2016 nilikuwa waziri wa afya. Katika hotuba zangu za bajeti bungeni sikuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika magonjwa 10 yanayowasumbua Watanzania. 2017 niliwasilisha bajeti nyingine bungeni. Katika magonjwa 10 sikuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. 2018 sikuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. 2019 katika magonjwa 10 yanayowasumbua Tanzania hakukuwa na shinikizo la juu la damu wala kisukari. 2020, 2021 nilitoka wizarani. 2022 nimerudi wizarani, nikaona kati ya magonjwa 10 yanayowasumbua Watanzania, moja lililojitokeza ni shinikizo la juu la damu. Bajeti ya 2023, Mheshimiwa Waziri Mkuu, shinikizo la juu la damu ikaongezeka na kisukari katika magonjwa 10 yanayowasumbua Watanzania. Na tarehe 13 na kwenda kuwasilisha bungeni bajeti ya Wizara ya Afya. Tunaona kabisa ongezeko kubwa la Watanzania wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, hususan shinikizo la juu la damu na kisukari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Afya, wajibu wetu mkubwa ni kuwakinga Watanzania wasipate magonjwa. Tumemsikia mtaalamu wa mazoezi kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili kwamba mazoezi yanasaidia kukinga magonjwa, hususan magonjwa mawili, kisukari na shinikizo la juu la damu kwa zaidi ya 50%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutukubalia wito wetu, lakini kwa kuongoza kampeni rasmi ya kitaifa ya mazoezi ya pamoja ili kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia leo kuwa na afya njema na kukutana hapa kuanzilisha programu yetu ya michezo ambayo ni ya jumla. Ndugu wana michezo, mnakumbuka programu hii iliyoanzishwa na rais wetu mama yetu Dr. Samia kwa kuhamasisha Watanzania kufanya mazoezi na yeye mwenyewe kuwasihi Watanzania kushiriki mazoezi kwa njia mbalimbali, kucheza michezo, mazoezi ya kutembea, mbio fupi na kila aina ya kufanya mwili uweze kuwa hai. Leo tunakamilisha miaka mitatu ya Mama Samia. Moja kati ya mambo makubwa ambayo yamepata mafanikio ni maendeleo kwenye sekta ya michezo. Tumeona jitihada zake kwenye mipira, Na namna alivyounga mkono vilabu mbalimbali vya mipira. Alimudu pia kutenga hata fedha kwa ajili ya kuhamasisha vilabu mbalimbali, na tumeona tulivyofika mbali. Ameweza pia kuwaalika wanamichezo Ikulu kwa ajili ya kuhamasisha kufanya mazoezi na kuimarisha michezo yao. Lakini alitoa wito kwa Tanzania kufanya mazoezi ya jumla jumla. Ndugu wana michezo, madaktari wetu, wataalamu wa afya, Mheshimiwa Waziri wa Afya wameeleza vizuri manufaa ya kufanya mazoezi. Ni Jumamosi iliyopita tu tulikuwa kwenye programu ya marathon. Marathon ambayo ilikuwa inachangia fedha ya kuwasaidia watoto wenye tatizo la usoji kupitia wizara, lakini pia dada yetu Hilda ambaye ana foundation yake ya Hilda Foundation inayowasaidia watoto wenye tatizo la usoji, alibuni na kuanzisha ile marathon kwa ajili ya kuchangia fedha apate angalau milioni 50 aweze kuwachangia watoto wadogo. Mheshimiwa Waziri wa Afya aliiomba mamlaka za juu kutoa tamko litakalosaidia wizara yake kusimamia mazoezi ya jumla kwa watu wake. Na kwa uzoefu nilionao kwa jiji ya Dar es Salaam, na mara nyingi wanakutana na vikundi vingi na watu wengi wa rika mbalimbali kwenye mitaa yetu jirani, tukagundua hapa ndio mahali pa kuanzilisha, kwa sababu viongozi wa mkoa wenyewe, viongozi wa wilaya zenyewe ambao ni wakuu wa wilaya, viongozi wa kisiasa, wabunge na wastahiki mamea na madiwani wenyewe, wakurugenzi wao. Nimegundua kama mnahamasisha sana michezo, na ndio kwa sababu wananchi wanajitoa wengi. Kwa hiyo tukatoa maelekezo, ikiwa ni maelekezo ya rais wetu ya Watanzania washiriki michezo, sisi tukaona tuweke utaratibu. Mimi nataka niwashukuru Waziri wa Afya kwa kuanzilisha kuwa na wazo hili na kuiomba serikali itoe tamko litakalokufanya wewe uweze kusimamia programu hii, si kwa Dar es Salaam na maeneo mengine. Na uzuri leo umekuja na timu yako yote ya wizara, katibu mkuu, wakurugenzi, mganga mkuu wa serikali yuko hapa, mkemia mkuu. Wana Kinondoni, mmeona potential za eneo hili, pwani hii ambako pia mlijenga majengo haya, lakini naona kama vile hamna utamaduni wa kuyakarabati, bati zinapeperuka, mwisho itaondoka lile pale, na hapo panatumika. Ni muhimu sana eneo hili kulifanya liwe kivutio, kwa sababu eneo hili kama huyu bwana alivyosema na bango lake Tanzania the Royal Tour, hapa ni eneo la kitalii pia kwa Dar es Salaam. Hivyo niambie, Dar es Salaam watalii wakija wanakwenda wapi? Wanaenda Coco Beach. Coco Beach yenyewe ndio hii. Mazingira haya yanavutia, lazima tuyaweke yavutie. Na ufukwe huu una maeneo mawili, huku juu ardhini, lakini huko ufukweni. Manispaa ya Kinondoni, najua nyie ndio mnachukua kodi hapa, tumieni hiyo kodi kuboresha eneo hili. Juzi nilipita pale mbele ya mabanda yetu, pale mbele mpaka barabara lami, hapavutii, matope, madimbwi. Hapana, chukueni ile pesa yenu ile, hebu rekebisheni usawa mbele ya majengo haya, Ili pawe pazuri, mtu akija na gari yake apaki gari yake vizuri,